Kama alivyosema mratibu, kubwa ni kutoa tuzo kwa Mheshimiwa mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake ambao kwa kipindi kifupi ambacho amekuwa madarakani wote tumeona na tumeridhika nao kwa hali ya juu sana. Lakini pamoja naye tumetoa vyeti, tunatarajia kutoa vyeti kwa viongozi wa juu wa chama na wa serikali. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani kwa kipindi si kirefu sana, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana nami, ameufanyia mkoa wa Tabora mambo makubwa sana, makubwa sana ambayo hata sisi wazee ambao hatuna nafasi ya kuyajua kwa undani, lakini tumeweza kupata nafasi ya kujua japo kwa uchache ukubwa wa mambo yale ambayo aliyofanya. Miongoni mwa machache ambayo sisi tumebahatika kuyajua kama wazee katika mengi ambayo ameyafanya ni pamoja na miradi mikubwa, kwa mfano katika sekta ya maji. Katika sekta ya maji, Mheshimiwa Rais amemwaga bilioni B, sio M, bilioni 640 kwenye mradi wa maji wa Ziwa Victoria awamu ya kwanza. Nadhani ni sahihi. Mradi huo umesababisha kuongezeka upatikanaji wa maji mijini kwa asilimia 98 kwa wilaya za Igunga, Nzega, Urambo na Tabora. Na kwa awamu ya pili Mheshimiwa Rais kamwaga tena bilioni 145 awamu ya pili ya mradi wa Ziwa Victoria ambao umeboresha upatikanaji wa maji mijini kwa wilaya za Sikonge, Urambo na Kaliua. Haya ni katika yale machache. Mkumbuke sisi ni wazee na hatuna nafasi kubwa ya kupata takwimu zote za kiserikali, lakini pamoja na nafasi yetu finyu kupata hizo taarifa, lakini tumeyaona na tumeyashuhudia haya tunayotamka. Kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais wetu aliupatia mkoa wetu bilioni 30.2 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya 5, ukarabati wa hospitali yetu ya Urambo pamoja na Kitete, vituo vya afya vilivyojengwa 93, ambulance 22 na mengine mengi ambayo sisi hatukupata fursa ya kuyatambua. Hiyo ni katika sekta ya afya. Ama katika sekta ya miundombinu, TARURA bajeti yake ilipanda kutoka bilioni 8 mpaka bilioni 27, yani kutoka mwaka 2021 2022 mpaka mwaka 2024 2025 ikafika bilioni 27 kwa ajili ya kuboresha barabara zetu. Lakini kwa upande wa TANROADS kulikuwa na upanuzi au unaendelea upanuzi wa uwanja wetu wa airport, uwanja wa ndege ambao gharama yake ni bilioni 24. Pesa zote hizi nazitaja ni B jamani, hakuna M hapa, ni B. Kwa sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais alitoa kwenye mkoa wetu bilioni 139 ujenzi wa miundombinu kwenye idara ya sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shule mpya, maabara, vyoo, mabweni na vyuo vya ufundi na kadhalika. Kama nilivyosema, hayo ni baadhi ya machache ambayo sisi wazee tumebahatika kuyafahamu, Lakini pamoja na uchache huo, kwetu sisi tunaona ni mengi mno, ni makubwa sana kwa aliyofanyia mkoa wetu. Hivyo tumeona tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutakuwa na namna fulani ya kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba tumethamini utendaji wake, tumethamini kazi yake, tumethamini uwezo wake. Kwa sababu hiyo tumeamua kumtunuku tuzo ambayo kwa uwezo wetu sisi wazee itakaa kwake kama kumbukumbu kwamba na sisi tumethamini mchango wake katika taifa hili.